Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? So tuko hapa maeneo ya Mzinga tunapiga stori na wakali wa Mzinga. Hili ni tawi la Dar es Salaam Young Africans. Hawa ni mashabiki ambao wanajiandaa na hii chombo unaiona hapa ni safari ya kwenda kuishangilia timu yao pale Dodoma inapoenda kukipiga na Dodoma Jiji hapo siku ya kesho. Bwana, mambo vipi?
Eh bana, kwa poa, niambie Mola mwenyewe.
Kwanza umemuona mtani leo?
Gusa achia twende kwa mtani, nimemuona. Hebu tuachane kwanza habari za mpira, twende kazi za kwetu kwanza.
Tumzungumzie mtani kwanza.
Mtani tutakuja kumalizia mwishoni, tuanze na ya kwetu kwanza.
Wa moto.
Tuanze na ya kwetu kwanza.
Twende hapo.
Mimi nadhani na kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumefanya maandalizi yetu vizuri, na hivi sasa chombo kama unavyokiona kimeshafika hapa, kinasubiri wanachama waondoke.
Mnasafiri kuelekea Dodoma sasa.
Wakali wa Mzinga tumejipanga kuhakikisha tunaisupport Yanga pale ilipo. Kwa hiyo all ni all, tuko safarini kuelekea Dodoma. Gusa, kanyaga, achia, twende. Tunaenda kuiunga mkono timu yetu.
Mnaenda kukutana na Dodoma na mtani leo sasa kashinda sasa.
Nadhani mechi ya kesho itakuwa ngumu kwa sababu Dodoma kidogo sasa hivi wamejitafuta, naona kama wameanza kujipata, lakini sisi kama Yanga tutajipanga 100% kuhakikisha tunakwenda kuchukua alama tatu kesho, ili mradi turudi kwenye alama zetu, kwa sababu kama unavyosema mtani kashashinda, natakiwa sisi tukapambane kesho 100% ili tuhakikishe zile alama tuzipunguze.
Mlikuwa mnatamani leo mtani asale tu, lakini dakika za jioni kabisa.
Nadhani narudia kusema natakiwa sasa hivi ili tujipange. Viongozi wetu wajipange, timu ijipange. Kana kuna sehemu nako wamejipanga. Kwa hiyo lazima tupambane nje na ndani, kwa sababu unakuta kuna vitu vingine vinatokea havina hata maana. Kwa sababu ile penalti tulikuwa na penalti gani? Mpira haupo pale, hata kama ameshikana alikuwa anafunga yule.
Lakini mtu kamvuta,
Hata kama kamvuta mpira, alikuwa na mpira yule Kapombe pale. Hata kama alikuwa na mpira yule pale. Mpira na mtu mwingine kule. Umeelewa? Lakini kwa sababu timu kubwa hivi hivi hivi, akili yako wewe pale angalishika Kapombe pale wangalipewa penalti wale. Wale wangalipewa.
lakini sikashikwa.
Sawa, wangeshika wale wangalitoa. Ina maana timu kubwa zinaangaliwa. Sasa ndio tujiandae. Inaonekana ligi hao jamaa wanapitia pande zote. Sisi tutapambana, tuhakikishe tunachukua alama tatu, turudi kwenye nafasi yetu.
Kwa hiyo mnaumia mtani leo kushinda.
Sisi sio kuumia mtani tu. Yaani sisi hatuwezi kuwa, yaani ligi yote, nisikize bwana Mola, ligi yoyote hamwezi kushinda wote mkawa mabingwa. Lazima mmoja apotee. Akipotea mmoja ndio mmoja anakuwa bingwa. Mkishinda wote bingwa anakuwa nani? Ina maana sisi kwa ile mahesabu ilikuwa shashaanza kukubali pale. Ngoma gari mwaga sisi tunashinda tunakwenda kelele. Lakini bahati nzuri wamepata pointi tatu, ngoja tukapambane kesho tuangalie mahesabu yetu huko mbele.
Mtani wako umeona kabisa timu ikija timu tu ambayo inaweza kucheza kati kupata matokeo kwake magumu.
Nadhani ipo namna kwamba inaonekana wale jamaa wana mfumo mmoja. Sababu gani nakwambia hivyo? Timu ikikaa nyuma tunaonekana wao wanakuwa ile wagumu wagumu kushinda. Alafu inaonekana mwaka huu nao kidogo marefa kama wanaangalia sana kwa sababu wanapewa penalti nyingi sana. Umeelewa eh? Lakini ngoja, mimi nilivyokuambia, wewe tuangalie msimu tunaenda kumaliza vipi.
Gusa achia.
Gusa achia twende kwao. Ndio mpango wetu. Tunatoka zetu hapa tunaelekea klabu, tunakutana mataifa zetu, mazao ya wenzetu pale, tunaelekea Dodoma kuhakikisha kesho alama tatu zinapatikana. Najua mchezo utakuwa mgumu, lakini piga ua. Lazima tuhakikishe tunapata alama tatu, kwa sababu mwisho wa siku wao washashinda, watuangalia sisi. Na wao mahesabu yao situpoteze, waendelee kukaa kileleni. Kwa hiyo tunakwenda pale kwa tunajua kabisa kwamba mtani kashinda.
Mmekuwa mkisafiri mara kwa mara. Mfano hapa juzi kati mlienda Namungo kule Lindi, Majaliwa Stadium. So na leo hii mko katika maandalizi ya safari ambayo yameshakamilika. Ndinga inaonekana hapa yameshakamilika, safari ya kuelekea Dodoma, lakini makao makuu ya Dar es Salaam Africans ndo makutano. Siri kubwa ya hizi safari kwenu nyinyi ni nini?
Sisi tumeamua kuwa na tawi la mpira. Hatujaamua kuwa na tawi kijiwe. Yaani unapozungumza tawi kijiwe, unakuta tawi kweli lifikisha watu 100, lakini wanachama wake na viongozi wake wamekaa tu kusubiria yaani kwamba sisi tuna chama tuna kadi. Sisi kama wakali wa Mzinga tumeamua kuhakikisha tawi letu kwanza tunalipeleka katika nchi ya ahadi. Na huwezi kupeleka tawi nchi ya ahadi bila kupambana. Lazima tupambane tuhakikishe kwamba tunakwenda kwenye mechi zetu zote za Dar es Salaam, pili ambazo weza kwenye za mikoani pale wanachama wetu wamekuwa na nafasi, tunawaambia bana tuna safari ya kuelekea Dodoma kweli, tumepata tuna safari ya kuelekea Ruangwa. Ndio kama wanavyoona. Mwisho wa siku viongozi wetu na tunawasifu wapo tayari kupambana kuhakikisha kwamba tawi linafanya linasonga mbele. Wapo baadhi ya viongozi wanabeza wasema oh, viongozi wale sijui wanapenda sifa sijui nini. Mpira bila kusupport timu, tawi bila kusupport timu hata lijua nani. Tawi lazima litoke ili mradi kwamba watu waonekane kwamba hawa sio kwa niaba ya kulipa kadi, na maana kwamba wao wapo kwa ajili ya kusupport nini timu. Ndio siri kubwa ya Wakali wa Mzinga.
Mnamkosa Diarra, mnamkosa Clatous Chota Chama, vile vile Na mnakosa baadhi ya wachezaji akiwemo Kennedy Musonda, huoni kama kutakuwa na ugumu kwa namna yake kwenda kuwakabili Dodoma Jiji majira hapo kesho saa 10?
Hiyo nadhani kwetu sisi tushacheza mechi mbili sasa hivi. Hawa wachezaji ambao nazungumza kwamba wapo kwenye majeraha kama kawaida, lakini mwisho wa siku tumeshinda. Kama nilivyokuambia, Yanga ina kikosi kipana. Yanga tuangalie nani yupo nani hayupo. Isipokuwa kila timu ina kikosi cha kwanza. Lakini sisi hata ambao walikuwa benchi bado wana uwezo kuingia uwanjani na kuisaidia Yanga. Kwa hiyo kweli wale ni majeraha, lakini wachezaji waliokuwepo waliosafiri watahakikisha tunakwenda kesho kupambania timu yetu ili tupate alama tatu tunazo mjini.
Mnamisi kumuona Max Nzengeli uwanjani.
Kila mchezaji wa Yanga tunammiss, sio Max Nzengeli ambaye hayupo kwenye timu yetu acheze sasa tunammiss. Kwa hiyo kama yeye hayupo kwenye timu sasa tunammiss, kwa tusimmiss. Si mchezaji wetu. Na kama kuna mwingine hayupo kwenye timu na tunammiss. Kwa hiyo mwisho wa siku alivyokuambia, wachezaji waliokuwepo ambao watatumikia timu yetu kuhakikisha tunapata alama tatu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.